Kwa majina anaitwa Abubakari Azizi. Ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Wanging'ombe ambaye nimechaguliwa siku ya leo. Awali yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wananchi na wapenda soka wa wilaya ya Wanging'ombe kuona mimi imewapendeza kuona mimi naweza kuwa sababu ya wao kusogea kwenye eneo la michezo. Asante. Mpira wa Wanging'ombe una changamoto nyingi kama ambavyo wadau wa mpira wamezungumza, na hatuwezi kuvifanya vyote kwa wakati mmoja. Vingine viko ndani ya uwezo, lakini vingine viko nje ya uwezo. Na sitasema kwamba mimi peke yangu naenda kuvifanya. Kwa maana hiyo tunaenda kushirikiana na wadau na viongozi wenzangu ambao tumechaguliwa kuhakikisha kwamba tunatatua kimoja baada ya kingine, na kwa kushirikisha pia wahusika ambao ni timu zenyewe, lakini pia viongozi wa serikali, wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba pale ambapo viongozi waliomaliza muda wao waliishia, sisi tunaanzia hapo kwenda mbele. Sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba timu yetu ya Hausung FC inaweza kupanda angalau kucheza ligi daraja la kwanza, kwa sababu ndio timu pekee ambayo ipo mpaka sasa. Lakini kwa wilaya ya Wanging'ombe bado hatuna timu ambayo inawakilisha wilaya kwenye madaraja makubwa. Na ukiangalia changamoto kubwa kwetu sisi, tunakumbwa na sehemu ambazo zina facilitate mchezo wa mpira wa miguu, ikiwemo viwanja, wataalamu wachache na vitu vingine kadha kadha. Kwa hiyo tunategemea at least kuanzia hapo kuhakikisha kwamba tunahamasishana sisi kwa sisi, tunahamasisha wadau, tunahamasisha wachezaji wenyewe, na kuhakikisha kwamba tunasogea kutoka pale ambapo tupo kwenda mbele. Lakini kubwa zaidi ni kwamba serikali wameweka mpango na kuna mradi wa ujenzi wa kituo cha michezo pale Soriwaya. Kwa hiyo tunategemea sana na tunapenda serikali watimize kile ambacho wanakusudia kukifanya kwa wakati, ili mpira wa Wanging'ombe uweze kuchezwa na uweze kusogea. Vijana sasa hivi wanashindwa kupata maeneo mazuri ya kufanya mazoezi, maeneo mazuri ya kucheza mechi. Kwa hiyo tukipata eneo la uwanja mzuri ambao serikali inataka kutujengea, tunaamini tutasogea. Tutaanzia kwenye soka la vijana na kuendelea, kwa sababu inategemea kujengwa sports center. Moto ni elimu. Elimu imekuwa ndogo kidogo kuwafikia vilabu, lakini kwa urahisi tu ni kwamba watu wakipata elimu wanahamasika. Na kitu kingine pia ni masuala ya uchumi. Usajili ni fedha, unahitaji fedha. Kwa hivyo tunajaribu kuanzia sasa, tuna vijiji 108 wilaya ya Wanging'ombe, na umeona leo uchaguzi leo umejumuisha takriban timu tu 12. Kikawaida kila kijiji kina timu. Kwa hiyo tulitegemea leo tuwe na wajumbe takriban 216 kutoka kwenye vilabu 108. Kwa hiyo tunajaribu kuona tutaanzia kwanza kwa kutoa elimu kwa timu ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali, kwa kuwatumia wadau wanaoandaa mashindano, wao wenyewe wawashauri timu au vilabu ambavyo vinashiriki hayo mashindano, kwa kuwashauri na kuwapa elimu juu ya umuhimu wa kucheza mashindano wakiwa wameshapata usajili. Kwa hivyo kama chama cha mpira tutatumia platform hiyo kutumia mashindano mbalimbali, lakini pia kupitia vyombo vya redio kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ili timu ziweze kupata kujisajili kwa wingi. Kujisajili kwa timu kunaongeza mapato serikalini, lakini pia kunatoa uhalali wa vilabu kushiriki mashindano.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Mbogela, ndiye mwenyekiti chama cha mpira mkoa wa Njombe. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi ambao wamemaliza muda wao kwa kunialika mimi kufika kwenye kushuhudia tendo la kuwapata viongozi wapya wa chama cha mpira wilaya ya Wanging'ombe WANGIDIFA. Pekee niwapongeze wale ambao wameshinda uchaguzi. Nimeangalia mchakato wa uchaguzi ulikuwa huru na haki, hakuwa na vitu labda vya njia za mkato kuhakikisha kwamba watu wanapata uongozi. Kwa hiyo walioshinda wameshinda kihalali, na nimependa pia na mwamko wa wajumbe ambao wamefika kwa ajili ya kuweza kuwachagua viongozi wao. Nimeshiriki tukio la usomaji wa taarifa ya miaka 4, lakini pia nimeshiriki tukio la uchaguzi wenyewe. Imekuwa mkutano mzuri ambao pia unatoa somo na vyama vingine kuweza kufanya kama ambavyo WANGIDIFA ameweza kufanya. Binafsi kwamba Njorefa tuna uchaguzi mbeleni, lakini ikitokea nikapata fursa kuendelea kuwa kiongozi, naamini kwamba WANGIDIFA wameweza kupata watu ambao ni sahihi, ni watu wa mpira na wanafahamika, sio wageni kwenye tasnia, lakini vijana pia ambao wakitumwa wanatumika. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamepata watu sahihi ambao watawasaidia kwenye wilaya, lakini pia sisi kama mkoa tunanufaika kutoka kwao, kwa sababu imekuwa tumeongeza nguvu ya vijana walio wengi na mambo yetu mengi ya kimpira yanaweza kaenda na ni wawakilishi halali. Klabu nashauri tu kwamba wanatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na jamii, kwa maana ya wale viongozi wa vilabu hivyo. Kwenye jamii zetu tuna watu ambao ni wachapakazi, wanabiashara, ni wakulima wazuri ambao pia ni wazalishaji wazuri, walipaji wa kodi wazuri. Kwa hiyo wakitengeneza mahusiano yaliyo mazuri na jamii zao ambazo wanaishi nazo, ninaamini kwamba watu hao watawasaidia kuwa main sponsors kwenye vitimu vyao. Lakini muhimu, wanapaswa kuwa na uongozi ulio bora unaoaminika na jamii na ukubali. Kinyume na hapo, timu zitaendelea kustruggle kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kawekeza kilicho chake akawa hana imani na viongozi ambao wanaziongoza hizo timu.
Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa sababu uongozi wa sasa tumechagua ni vijana na wana mbinu nyingi. Nishukuru sana mwenyekiti wangu ambaye tumempitia kwa sasa, najua atafanya kazi nzuri kwa sababu kwanza mpenda michezo na atafanya kazi kwa weledi. Kama sisi ndio viongozi wa vilabu, nasema kwamba namwombea kwa Mungu ili kusudi afanye kazi vizuri na tutakuwa pamoja. Niseme asante.
Ni vitu gani unatamani wangeanza navyo viongozi wapya?
Cha kwanza mimi nilikuwa napenda hawa viongozi wapya ni kwamba cha kwanza waanze kutembea kwanza vilabu. Maana huko nyuma tulikuwa na viongozi walikuwa hatupitii kwenye vilabu, maana walikuwa hawafahamiki. Lakini kwa sasa namwombea Mungu huyu kiongozi wetu aanze na safu nzima, aanze kuzungukia vilabu vyote ambavyo wanashiriki wilaya ya Wanging'ombe.
Na vilabu vya Wanging'ombe vina changamoto gani?
Changamoto kule kwa kweli kiujumla, kwa maana ya vipato. Vipato ni vidogo, nafika mahali tunakuwa tunaanza vizuri, lakini mwishoni huwa tunashindwa kumaliza baada ya kuona sasa kiwango cha pesa hamna. Ndio changamoto yetu sisi.
Labda swala la usajili na ulipaji wa ada kwenye vilabu, changamoto pengine ilikuwa ni
Sisi pale kwa maana sisi vilabu mara nyingi asema kwa tunategemea kwamba wananchi, kama unasema kwamba serikali kwa ujumla naye huwa inasaidia, kwa sababu tutaenda kwa mwenyekiti wa kijiji atajaribu kuhangaikia kwa maana wananchi watusaidie ili kusudi tuweze kupata wachezaji kwa maana ya kuwalipa angalau hela ya maji, sio kwa maana kumsajili kwa kama mchezaji, ni kwa maana ya maji.
Hizi taarifa za kujengwa kwa kituo cha michezo wilaya ya Wanging'ombe, nyie mmezipokeaje na mnadhani zinaweza kuwa chachu kiasi gani kwenye ukuaji wa soka Wanging'ombe, lakini pia mkoa wa Njombe kwa ujumla?
Hizi taarifa kwa siku ya leo nafikiri kwa sababu leo tupo kwenye chaguo na tumepata hii taarifa, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa hatujui kuwa itakuja kutokea mwaka gani, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tumepata kusema kwa saizi viongozi wataanza na hilo jambo.
Majina tukumbushe.
Naitwa Joshua Nyarusi, natokea Matoo.